Katika mambo ambayo yamekuwa ni huzuni, maumivu, lakini pia naweza nikasema kukatishana tamaa ni juu ya habari ambayo Harmonize amekuwa akilia nayo karibia siku ya tatu leo, na watu wengi sana waliunga mkono alichokuwa akizungumza. Si hivyo tu, wengine waliumizwa zaidi na kile kilichofanyika, kwa sababu kwa namna moja ama nyingine ni kama kurudishana nyuma hivi. Alizungumza wazi kwamba kuna mtu kutoka Kenya ambaye ameshusha video yake YouTube kwa madai ya kuclaim kama copyright, huku akidai kwamba anahusika moja kwa moja na umiliki wa wimbo huo, jambo ambalo Harmonize limemshangaza kwa sababu from the scratch ile nyimbo ya Sherehe imetengenezwa na S2 Keys na pamoja na yeye mwenyewe Harmonize, na amezungumza wazi kwamba hatohangaika kuirejesha ile nyimbo kwa sababu ni chuki binafsi, na kama ni figisu na roho mbaya hajaanza leo kufanyiwa, wamefanyiwa roho mbaya mpaka imefikia hatua roho mbaya zenyewe zinawaheshimu na zinawafahamu. Sasa hakuishia hapo. Kenya imepokelewa tofauti kidogo. Tofauti na kipindi ambacho watu wengi huwa wanapenda kuvutia kwao. Safari hii Kenya wamekuwa ni wawazi na wameungana na Harmonize moja kwa moja, hawajapendezwa na hicho kitu ambacho kimefanyika. Kwa bahati mbaya zaidi, msanii mwenyewe ambaye ameclaim hiyo nyimbo ni msanii ambaye jina lake lenyewe hata Kenya kwenyewe imekuwa ni shida kwa baadhi ya comments ambazo Wakenya wamekuwa wakizungumza. Sasa jana Harmonize aliandika ujumbe ambao ni mzito kidogo, ambao ameeleza kwa urefu na ni tofauti na mwanzo, lakini pia kuishia hapo tu, alishare na video ambayo inamuonyesha anasikitika na majonzi, yuko down a little bit, akizungumza kwamba mtu anahangaika kama vile wanasafiri kwenye maji, wanatumia gharama na pesa ili mradi tu kitu chake kitoke kikiwa na ubora, lakini mtu from nowhere anakuja kukidondosha ama anakuja kuitoa huku akisema ama akiamini kwamba ni ya kwake. So hicho ni kitu ambacho yeye inaonyesha wazi kabisa kimemuumiza na hajakipenda. Sasa kupitia ukurasa wake wa Instagram aliandika haya kwamba hii si mara ya kwanza kutoa wimbo kipindi unaanza kuwa wa moto unashushwa YouTube, na mara kadhaa tukifuatilia unakuta ni mtu tu anajitambulisha anatoka Kenya. What I know, Kenyans loves and support Konde Boy, akimaanisha kwamba anachokijua yeye ni kwamba watu kutoka Kenya wanampenda na wanamuunga mkono Konde Boy. Akaendelea akasema hivi, anasema wanampenda Konde Boy very much, kwamba wanampenda sana. Anasema siku zote tuko pamoja. Pray for Kenya. Kama unakumbuka vizuri, wakati natoa Uno mwaka 2020 ilishushwa na one of the producer ambaye inasemekana ni Mkenya. Aliweza kuuaminisha mtandao wa YouTube kuwa huo wimbo ni wa kwake mpaka alipogundua sio sawa, akaomba radhi hadharani. Sorry to all, kwamba samanini wote. Konde Gang Team inajitahidi kulishughulikia hili swala kabla ya video kutoka. Nothing we can do to him. I'm sure he's still big fan. Na hichi anachokifanya nitakitafsiri kama upendo wa aina nyingine. Hashtag sherehe. Sasa hapa akasema hivi, tofauti na alivyosema mwanzo kwamba hatoihangaikia hiyo nyimbo kuirejesha wala hatohangaika na mtu aliye ile iondoa hiyo nyimbo, imekuwa ni tofauti. Sasa kama team wao wameamua kuzungumza kwamba watadili na hilo jambo, wanazidi kulishughulikia, na pale alichokisema ni kwamba hawatomfanya jambo lolote huyu mtu ambaye ameiondoa hiyo nyimbo ama mtu ambaye ameclaim YouTube na kusababisha nyimbo ya Sherehe ambayo ni nyimbo mpya ya Harmonize kuondolewa YouTube. Amesema yeye hatomfanya chochote na wala hawatohangaika naye kwa namna yoyote, isipokuwa timu yake wanahangaika kulishughulikia hili swala kabla video mpya kutoka. Lakini amekiongeza kingine zaidi kwamba kwa nini hawatomfanya ama hawatomshughulikia kwa jambo lolote lile ama kwa namna yoyote mtu huyu aliyefanya jambo hili, ni kwamba yeye anaitafsiri hiyo kwamba ni sehemu ya aina nyingine ya upendo wa tofauti kidogo. Sasa hapa kidogo watu ndo wamesema da, huenda Harmonize kweli na mapenzi ya dhati na Wakenya. Na hapa ndipo ambapo Wakenya wengi wamekuja kuguswa kwamba yes, we still love you na tunapenda muziki wako, tunaheshimu unachokifanya, na huyu anakuja kutuchafulia, si Wakenya wote. Anasema kama ni hustler basi apambane kwa namna ambavyo anaweza. Bahati mbaya sisi hatumfahamu kihivyo, baadhi ya comments zinasema hivyo.
Lakini kwenye msafara wa mamba kenge hawakosekani. Wapo wengine ambao wanasema jamaa anaendelea kufanya kutia huruma, anavuta, ana buy time kwa sababu Komasava imeendelea kufanya poa sana. Hana nguvu ya kuidondosha Komasava, na ndio maana anakuja kutia huruma hapa ili aonewe huruma na mashabiki na nini, lakini kiukweli ana buy time kuachia official video kwa sababu anajua fika kabisa kwamba akiachia kwa sasa haitokuwa na mileage kubwa kutokana na namna ambavyo Komasava ya Diamond Platnumz, Jason Derulo, Clay Coles na wengineo inavyoendelea kufanya vizuri zaidi katika mtandao wa YouTube na mitandao mingine mbalimbali mbali hapa nchini. Katika jambo ambalo kwa namna moja ama nyingine hata mimi linanishangaza kidogo ni kwamba jamaa amejaribu kueleza uhalisia kwamba ni kama Kenya baadhi ya watu wanamkalia kooni ambao wanapomfanyia figisu wanajitambulisha kwamba wanatoka Kenya, jambo ambalo kiukweli ni too bad for the game, si zuri hata kidogo kwa game letu, kwa sababu mwisho wa siku kila jambo linatakiwa lifanyike kwa nafasi, na mtu anapojituma anatakiwa apate kile anachokistahili na si kwa haya ambayo yanaendelea. Baadhi ya wasanii kutoka Kenya na baadhi ya producers kutoka Kenya wanafahamu kwa ukubwa gani ama ni kwa namna gani Tanzania imekuwa kubwa katika industry ya music kwa sasa. Iko wazi na inafahamika vema kabisa kwamba Tanzania kwa East Africa ni miongoni mwa nchi ambazo zinafanya vizuri zaidi kwenye upande wa entertainment, wanafuatia Kenya. Ndugu zetu Uganda kule kidogo wao wamepoa, lakini Kenya na Tanzania ndio wa moto zaidi ukanda wa Afrika Mashariki, ukiachilia Rwanda, Burundi, South Sudan nao wameingia saizi na mambo kadha wa kadha. Lakini kubwa zaidi linalotizamwa hapa ni haki zipi ambazo anazipoteza msanii. Kwanza tunakumbuka kwamba mtu kama Harmonize kufanya dance challenge video ni budget kubwa ambayo imewekwa pale, location, lakini aina video haikuwa ya kinyonge, ingawa ilikuwa ni dance video, lakini bado haikuwa ya kinyonge. Kulipa wale dancers wote kwa sababu ni wengi zaidi ambao wameapia kwenye ile sherehe dance video, kama ulibahatika kuiona, lakini haikuwa ni ya sehemu moja, imekuwa na location tofauti tofauti. Kuna gharama za usafiri hapa, logistics na nini, so ni gharama ambazo mtu anaingia. Lakini kama alivyozungumza pia kwenye video fupi aliyokuwa ameiweka kwenye Insta story yake kwamba watu wanatubia muda mrefu, hawalali, wanahangaika kupata location nzuri ili mradi mambo yaende sawa, lakini mtu from nowhere anakuja kudondosha video akidai ana claim kama ni ya kwake, lakini hana vigezo vyovyote. Takuletea baadaye mahojiano niliyofanya na S2 Keys ambaye ni producer wa hiyo ngoma, akizungumza namna ambavyo ngoma imetengenezwa na anaichukulia vipi hiyo hatua ya mtu kuishusha hiyo video. Kiukweli si jambo zuri, si jambo jema na linatakiwa kupingwa vibaya mno, kwa sababu mwisho wa siku tunaorudi nyuma ni sisi, tunaoumia ni sisi, lakini pia wanaoumia zaidi vile vile ni wale ambao wanawekeza na wanaweka nguvu zao kubwa zaidi katika kuhakikisha sanaa yao inaenda mbele zaidi. Maoni yako ni muhimu zaidi, niachie kwenye ulimwengu wa comment hapo chini. Usisahau kusubscribe na kuturn on notification, maana Hatua TV tuko nawe sambamba popote pale ulipo. Hatua TV with you everywhere.